Katika kipindi cha Pasaka yapo mambo mengi sana ambayo kama Wakristo tunapaswa kuyakumbuka na kuyazingatia sana, maana kuna namna yanayobeba wokovu wetu, na hasa swala zima la imani kwa kukubali kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Ni jambo jema sana hili kwetu na kwa kila mtu anayehitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe chaneli hii ujifunze mambo ya msingi katika ujenzi wa imani yako kila tunapoweka mafundisho humu, na Mungu atakuinua zaidi katika kumjua yeye. Kati ya vitu tutakavyovitazama leo ni pamoja na kukamatwa kwa Yesu Kristo, kusulubiwa, kufa na hatimaye tutamaliza na kufufuka kwake. Karibu sana, na tutakuwa na kitabu cha Yohana. KifoChaYesu Kristo. Baada ya haya, Yesu hali akijua kuwa mambo yote yamemalizika, alisema kutimiza maandiko, "Naona kiu." Hapo palikuwa na bakuli lililojaa siki. Kwa hiyo wakachovya sifongo kwenye hiyo siki, wakaiweka kwenye ufito wa mti wa hisopo, wakampelekea mdomoni. Baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema, "Imekwisha." Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake. Kwa kuwa ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, Wayahudi hawakutaka miili ibaki msalabani siku ya Sabato, hasa kwa kuwa hiyo Sabato ingekuwa siku kuu. Wakamwomba Pilato aamuru miguu ya wale waliosulubiwa ivunjwe ili wafe haraka, miili iondolewe kwenye misalaba. Kwa hiyo askari wakaenda wakavunja miguu ya mtu wa kwanza aliyesulubiwa pamoja na Yesu, na yule mwingine pia. Lakini walipomkaribia Yesu, wakaona ya kuwa amekwisha kufa. Hivyo hawakuvunja miguu yake. Badala yake, mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji. Mtu aliyeona mambo hayo ndiye aliyetoa ushuhuda, nao ushuhuda wake ni kweli. Anajua kuwa anasema kweli, naye anashuhudia ili pia nanyi mpate kuamini. Kwa maana mambo haya yalitukia ili maandiko yapate kutimia, yale yasemayo, hakuna hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa. Tena andiko lingine lasema, watamtazama yeye aliyemchoma. Baada ya mambo haya, Yosefu wa Arimathaya alikuwa mfuasi wa Yesu, ingawa kwa siri, kwa sababu ya kuogopa Wayahudi. Alimwomba Pilato ruhusa ili kuchukua mwili wa Yesu. Pilato akamruhusu. Hivyo akaja akauchukua. Naye Nikodemo, yule ambaye kwanza alimwendea Yesu usiku, akaja akaleta mchanganyiko wa manemane na manukato yenye uzito wa zaidi ya kilo 30. Wakauchukua mwili wa Yesu wakaufunga katika sanda ya kitani safi pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Basi palikuwa na bustani karibu na mahali pale aliposulubiwa, na pale ndani ya ile bustani palikuwa na kaburi jipya ambalo halikuwa limezikwa mtu bado. Kwa hiyo, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Wayahudi ya maandalio, nalo kaburi hilo lilikuwa karibu, wakamzika Yesu humo.